Hello, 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 guys. It's Doa English Programs with Brother Multipurpose here today. We're going to focus on this new book called Speak English in 30 Days to Better English. Zungumza English kwa muda wa siku 30 kutoka kwenye English yako ya kawaida ufikie kuzungumza English nzuri. Without a wastage of time, bila kupoteza muda, nini tunakwenda kufanya katika hizi siku 30 ambazo siku moja inachambuliwa kwa mapana? So kama unasoma kwa uzito uzito, unaweza ukaona siku moja ukapata tabu kidogo kuchambua, ukachukua siku mbili tatu, lakini tumeita 30 days Speak English to Better English. Kwa kila siku moja basi tunafanyia mazoezi mambo makubwa. On day 1 tunajifunza kusema hello, kusalimia na mfano wake kama hivyo, na tuna progress check day. Tunakupa kama viquiz fulani ambavyo je, lile somo utakuwa umeelewa kiasi gani. And then on day 2 tunatoa basic information kuhusu wewe, taarifa zako za muhimu, kujielezea wewe na kuwaelezea wale watu waliokuzunguka. And then on day 3 tutazungumzia wewe na familia yako. Alafu on day 4 we're gonna describe people, describing people kwamba huyu mrefu, mfupi, mweusi, hivyo nywele zake ziko hivi, macho yake yako hivi na mfano wake kama hivyo. And then on day 5 we're gonna talk about your life, maisha yako wewe ya kila siku yako vipi na mfano wake kama hivyo. And then on day 6 we're gonna talk about your hobbies, vitu gani wewe unapenda kufanya. Haya ni maisha yako ya mzunguko wa kila siku. Kwa hiyo utakapofanya mazoezi mengi utajikuta kwamba una improve katika hilo. And then on day 7 we're gonna focus about asking for help, kutaka msaada mbalimbali. On day 8 saying what you want, kuzungumza kile unachotaka kusema na mfano wake kama hivyo. So this is it. Without wastage of time, let's focus on day 1 speaking challenge on 30 days, speak English to better English. Katika British English ukisema unaweza ukasema better, lakini kwenye American English utasema better, better, better. So hiyo ndo tofauti ya British English na American English. So on day 1, without a wastage of time, let's see here. On day 1, what's the focus? The basic greetings, saying hello, introducing yourself and other people. Hiyo ndo day 1, na baadhi ya vitendo na baadhi ya pronouns, zile viwakilishi. Verbs ni vitendo, pronouns ni viwakilishi. Kwa hivyo kuwa makini hapo, weka note yako katika vitu vyote vya muhimu ili mradi tuweze kwenda pamoja. This is day 1 now. Sasa tunaanza kufocus katika day 1. On day 1, some essential phrases to say hello, introducing yourself and introducing other people, huh? Introducing each other, ndio ambavyo tumefocus kwamba siku ya kwanza katika day 1 speaking English, basi utajifunza kusema hello au hi au peace be upon you, salamu mbalimbali za kusalimiana. Kwa hiyo mimi nitakuwa nikiongezea mambo mengi, ndio maana ya kuwa na mwalimu. Na kama hujajiunga na program zetu na kufanya mazoezi ya kuzungumza, maanake lugha isomwi kama masomo, kama notes hivi. Kwa hiyo unatakiwa upate muda unakuwa katika program zetu zile. Hili somo ambalo unalipitia hapa, ukienda kule katika either group course zetu au private course baina yangu mimi na wewe moja kwa moja, unatenga muda dakika 10 ngapi tunafanya mazoezi ya haya kuongea. Kwa kama hujajiunga na program, unalipia program yako, basi tunapata session zetu kule kwenye WhatsApp and other studying conferences like sometimes tunatumia Zoom, kuna Google Meeting, njia mbalimbali. We have professionals ambazo zitakusaidia wewe kuwa kujifunza in a way which is user friendly. Utapata ukaribu wa kujifunza kwa wepesi. So hello guys, let's get the ball rolling. Let's get the ball rolling. Embu tuanze basi na tuanze. Kumbuka huo msamiati, let's get the ball rolling. Kule kwenye WhatsApp huwaga tunaongeza na misamiati na notes mbalimbali ambazo tunakutumia kwa maandishi, kwa audio, na zenyewe unazipata tofauti tu na hizi video. Kuna misamiati mingi, vocabularies mpya na mfano wake tunakuwa tunakupa. So hello, unakuwa unamsalimia mtu habari, hello, habari, hello maana yake nini? Habari. Kwa salamu nyingine unasema good morning, habari za asubuhi. Kwa salamu nyingine tunasema peace be upon you, amani iwe juu yako.
May the peace, mercy and blessings of the Almighty Lord be upon you. May the peace, amani, and blessings, na baraka, and mercy, na rehma, of the Almighty Lord, of the Almighty Lord. Waswahili wengi huwaga wanakosea, wanasema of the, of the, no. Sema of the au of the, either kwa British English au American English. May the peace, mercy and blessings of the Almighty Lord be upon you all. Amani, rehma na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako au ziwe juu yenu. So hello, habari. Kwa ukisalimiwa hello, basi utajibu hi, au ukisalimiwa hi, wewe utasema hello. Mfano wake kama hivyo. Good morning, habari za asubuhi. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, habari za mchana. Mchana ni kuanzia ile saa 6 kamili mchana mpaka kufikia kabla ya saa 10:30, huo unaitwa mchana. Good evening, good evening, habari za jioni. Good evening, habari za jioni. Good night, habari za usiku au usiku mwema. Nakutakia asubuhi njema. Good morning. Good afternoon, nakutakia mchana mwema. Good evening, nakutakia jioni njema. Good night, nakutakia usiku mwema. Halafu baada hapo unatambulisha sasa jina lako. I am Brother Multipurpose. I am Mr. Kindamba. Naona eh? First name yako hapo unaweza ukashare. Naona eh? I am John. I am Claire, kama unavyoona hapo kwenye bodi yetu hapo. I am Claire. I am Claire. Anajitambulisha kwamba jina lake ni nani? Claire. So unaweza ukasema pia jina lako la kwanza na jina lako la pili. I'm Claire Whitmel. Mimi jina langu ni Claire Whitmel. Hiyo ni moja ya mfumo wa kufanyaje, wa kujitambulisha. Yeah. And then after that unaweza ukasema au unaweza ukatumia kwa formal salamu zile za kisheria kwenye ofisi za watu na nini. Kwa unaweza ukasema I am Mr. Hafidh Kindamba. Naona unatoa first name yako na surname yako. So introducing yourself in formal situation. Formal situation ni zile situations za mambo ya kisheria kwenye ofisi za watu na mfano wake kama hivyo. Lakini informal ni zile sehemu za unazungumza na marafiki na mfano wake kama hivyo. Unazungumza na college. College ni watu unaofanya nao kazi ambao mmezoeana. Unaona? So this is it. Mfano hapo tumekupa hi, hello. Naona mtu amesalimiana kama hivyo baina ya person A na B. Utapitia hichi kitabu kama umelipia program, basi tunakutumia hichi kitabu kule kwenye WhatsApp, alafu wewe unapitia haya mambo unapata kufanya revision. So hizi zinazobakia zote ni revision tu. Kwa kama hapo anasalimiana, hi Susie, how are you? Fine thanks. And you, na wewe? Yeah, fine thanks. Hey John, how are things? Vipi mambo yanakwenda? How are things? How are things? Vipi mambo yanakwenda? Kwa wale wanaochukua program za Kiarabu kule tunakutana na misamiati mingine kama kwenye Kiarabu kule ile may the peace, mercy and blessings of the Almighty Lord be upon you, ndio huko anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo how are things ndio kule ndio unasema kaifa akhbaruk. Kwa hivyo lugha ni tamu, unatakiwa ujifunze lugha nyingi ili mradi uweze kuenjoy katika huu ulimwengu wa dunia, na sio tu kuenjoy mambo mengi, mambo ya kiimani, mambo ya kiuchumi, mambo mbalimbali unaweza kuyafikia. So how are things? Vipi mambo yanakwenda? Not bad, si mabaya. And you? Naona, au unaweza ukasema can't complain, sina ulalamishi, mambo yangu yanakwenda vizuri tu. Naona eh? How are you? Vipi hali yako? Fine thanks, mimi si jambo. Okay, sawa. Au unaweza ukasema I'm very well thanks. Naona mimi wana si jambo, nashukuru Mungu. Not bad thanks. Vipi mambo yanakwenda? Not bad thanks. Au unaweza ukasema can't complain au so so. Naona not very well actually, mambo si mabaya. Yani not very well, mambo si mazuri sana kimsingi. Not very well actually, mambo si mazuri kimsingi. Not great. Mambo so mazuri sana bwana. Tupo ndo kama hivyo. Anakuambia nini? Tunaishi, tunapumua, sio mbaya, au sio? Tunapumzisha fuvu. Vijana wanakuambia hivyo wale kwenye mitaani huko na mfano wake. So this is it all, and when you meet new people unaweza ukasalimiana, pleased to meet you, nafurahi kukutana nawe. So pleased to meet you, I'm Dave. Nashukuru kufahamiana na wewe, mimi naitwa Dave. So tukutane katika lesson number 2 bila kupoteza muda tuweze kusoma zaidi. Dhikri Only Academy, Doa English.